Ubingwa barani Afrika, watakuja kulia.
Baada ya kikosi cha Young Africans kuwekwa hadharani cha mchezo wa leo, nilipita kwenye peji ya Yanga na moja kati ya shabiki wa Yanga aliandika, kwa sasa hivi ukiangalia wachezaji walioko benchi inaonyesha kabisa hatuna timu msimu huu.
Na kwanza mimi
Yanga haina kikosi kipana sasa hivi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, ndani mtiti, nje mtiti.
Salome, hiyo iko wazi, hiyo ipo wazi tu, ipo wazi kwamba Young Africans sio tu kikosi kipana, hata quality ya mchezaji mmoja baada ya mwingine imetofautiana, na ndio maana mimi nilishangaa leo, sijui na taarifa, sijui kama nyewe wenzangu mlipata ya kwamba Attohoula Kouassi Yao kawaka kwenye mechi karibia tatu zilizopita, lakini leo hata benchi Na hakuna taarifa yoyote.
Hajaonekana hata benchi.
Kaanza Kibwana Shomari, sio vizuri eh? Lakini kama haitoshi pia mimi nilitegemea hii leo Young Africans wangeuma meno kwa sababu wanataka wa make statement ya kwamba wao ni timu kubwa na wameendelea kutawala soka la Tanzania. Lakini ukiangalia kwa aina ya selection ya kikosi walioifanya hii leo, unagundua moja kwa moja ya kwamba Young Africans ni kama vile walikuwa wanajivunja, hawataki kwenda fainali.
Kwa aina ya kikosi
Walichokipanga hii leo Young Africans ni kama vile walikuwa wanajivunja hivi, hawataki kwenda fainali, labda kwenda kukutana na Simba, si mla vizuri. Licha ya kwamba hawa wachezaji ambao walipewa nafasi, unaona kulikuwa kuna upambanaji mkubwa sana, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya baadhi ya wachezaji wengi quality yao ni ya kawaida. Leo angalau Pacome na muda alikuwa anapambana, unasema vizuri, yes.
Nimeona umemwandika
Pacome Zouzoua, unaona kabisa alikuwa anapambana, lakini ukiangalia wachezaji wengi unaona quality yao imepungua, wanaonekana wamechoka, fatiki inawasumbua, ile wanasema season syndrome, kwa maana ya kucheza kwa muda mrefu, wachezaji wanatumika sana na yenyewe pia imewapata. Kila kitu kiko hovyo kwa kifupi kwenye kosi ya Young Africans, na sio kwamba tunaongea kwa sababu wamefungwa na Azam. Young Africans tangia msimu unaanza, Salome, hapa katikati mimi nimesema watu wa Yanga wamenitukana sana, mpaka leo mimi napokea matusi, lakini ukweli ni kwamba msimu huu ambakiza taji hili taji hili
Taji moja moja la ligi kuu,
na labda iwe kwa sababu ya huruma ya Azam FC kwenye mechi ya Jumatano,
Kwamba yani Azam waweke huruma
mechi ya Jumatano. Lakini kama Azam watakuwa serious kabisa, hata taji la ligi kuu lenyewe kuliona inawezekana ikawa ni ndoto.
Wanasema wachezaji wakubwa wanaonekana na kuamua kwenye michezo mikubwa. Tuwazungumzie Allan Okello, Depu, lakini pia hao ni wachezaji ambao tunajua ni maingizo ya dirisha dogo.
Ukiacha Depu na Allan Okello, Jamani, tuchukueni dakika 5 kumzungumzia Feisal Salum Feitoto Abdallah, Feila Sufi.
Impact gani wameleta? Okay. Feitoto.
Azam FC wakisema jamani, vipi mbona
Endelea bana, afu anatuondolea mwanga kabisa.
Eh?
Mambo gani wanetu hayo mnafanya? Mpe mtu afu uendelee na nanilii.
Azam FC, njoo njoo mjomba. Azam FC wakisema Feisal Salum Feitoto Abdallah ni bilioni 3, they mean business, wanamaanisha. Tukiwa wa kweli kabisa, thamani ya Feisal Salum Feitoto Abdallah inawezekana hata hiyo bilioni 3 yenyewe Azam FC wanaibiwa.
Ikawa ni ndogo.
Honestly speaking, hajafunga, hajafanya nini. Chukua zile dakika ambazo Azam FC wako pungufu, namna ambavyo yule mwanaume alivyokuwa ameuchukua ule mchezo, angalia alivyokuwa anacheza kwa mamlaka. Kuna shambulizi moja dakika za mwishoni alilikosa, nafikiri ni Sadio Kanouté lile, alianza nalo chini kule kwenye boksi akaja nao mpira, yes, akakokota akacheza 1-2 na Zidane Sereri 1-2 1-2, afu akaichukua afu akaipiga pasi kwa nandi kwa Sadio Kanouté.
Faisal alikokota.
Kama Sadio Kanouté angekuwa na haraka kidogo, tulikuwa tunazungumza goli lingine la nne kwa Azam FC. Kuna counter aliifanya hivi. Tukiwa kweli kabisa, kabla ya kuzungumza kuhusiana na nani na kina Allan Okello, Kwanza kabisa heshima ya kipekee tumpe Feila Sufi, Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Allan Okello, yes.
Jamani, ni the best player kwenye ligi yetu, kwenye nchi yetu, na kuna wachezaji wengi kabla hawajazungumzwa, anapaswa kupewa maua Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Maua kayapata.
Maua kayapata. Kuhusu Allan Okello kafanya kazi yake ipasavyo, Assist mbili.
Ipasavyo.
Kilichokuwa kinatakikana tu ni Young Africans kuimaliza mechi, kitu ambacho ukiangalia kwa quality msimu huu, ubora ambao unauzungumzia hapa, Young Africans msimu huu ubora wao umeshuka. Si mna vizuri? Yaani pengine labda mchezaji ambaye amebaki unaweza kumzungumzia kwa ubora na kwa maneno mengi ya faraja ndio huyo Alani Okello. Lakini asilimia kubwa ya wachezaji wengi wa Young Africans ni homa ya vipindi. Leo anaweza akakupa mechi bora, kesho akakupa mechi ya kawaida. Si mna vizuri? Leo simuona Pacome alicheza vizuri, lakini kuna mechi unaweza ukashangaa akacheza vibaya. Huyo Pacome mwenyewe amekuwa homa ya vipindi. Max Nzengeli anatumika sana kama mtumba.
Amechoka.
Achoka. Mwingine ambaye at least kidogo amekuwa na amerefresh kidogo miguu yake ni Atola Kwasia. Lakini hajacheza. Ila wachezaji wengi ambao wapo Young Africans ni kama nguo za mtumba. Wametumika, wanatumika, wataendelea kutumika na wamechoka.
Yanga wamewakimbia Simba?
Tunaweza tukasema hivyo. Tunaweza tukasema hivyo, wamewakimbia Simba.
Yanga wamewakimbia Simba.
Yes, wamewakimbia Simba. Kwa sababu lakini sio kwamba wamewakimbia Simba bwana. Tuseme Yanga ni wabovu msimu huu.
Quality imeshindwa kuamua wao kuwapata Simba.
Msubi, tukisema hapana, tena naomba hii bwana muikate, sio kwamba wamewakimbia Simba, sitaki. Yanga sio kwamba wamewakimbia Simba. Yanga ni wabovu msimu huu, sio kwamba wamewakimbia Simba. Kilichokosekana kwa Azam FC na Simba msimu huu ni kuwa bora tangia mwanzo na kushine na kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini kama haitoshi kuwatoa kama hivi Young Africans Cup msimu huu bila kuchukua taji lolote, na sio kwamba wamewakimbia Simba. Statement nzuri na ya maana, Young Africans msimu huu wameshuka, ni wabovu. Sasa atakayenuna anune, atakayevimba apasuke, lakini huo ndio ukweli. Na kama wao hawaamini kwamba ni wabovu, basi waende na hichi kikosi klabu bingwa barani Afrika.
Fainali ni Azam FC na Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuizungumze kidogo hapa. Unaona nini Kabwe? Simba ana uchu wa ubingwa, lakini pia Azam ana uchu wa ubingwa.
Best kabisa. The best. Hawa ndio favorite msimu huu, walipaswa kuwa msimu mzima. Kuanzia kwenye tournament mpaka kwenye ligi. Na always mechi ya Azam FC na Simba huwa ni mechi nzuri sana. Mechi kali. Ina ufundi mwingi. Sijui mnaona vizuri. Huku Florent Ibenge, huku Steve Barker. Sijui mnaona vizuri. Alafu bahati nzuri mechi ya mwisho walitoka sare, kulikuwa kuna maswali mengi magumu yaliulizwa.
Yes.
Simba walinyongwa kama penalti mbili hivi. Nakumbuka Ahmed Arajiga alizingua ile mechi.
Muda wa visasi.
Sasa nafikiri hii fainali ni mechi ya kisasi, lakini kudhihirisha kwamba hii season ilikuwa ni ya kwao, tunaenda kumpata bingwa tofauti na Young Africans baada ya misimu minne kupita.
Yes.
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa tutashuhudia moja kati ya fainali bora sana.
Asante Kabwe.
Asante sana.